Leo nataka nikupe siri hasa kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la kutokuvuta vitu kwenye ulimwengu kwa haraka. Yaani kama unatamani kuvuta vitu kwenye ulimwengu kwa haraka, ama kama hutaki kupitia shida ambazo zinakutandika sana kwenye ulimwengu, basi baki na mimi hapa niweze kukuelekeza ni jinsi gani unaweza ukafanya na maisha yasikuchape kabisa kwenye huu ulimwengu. Yaani kila ambapo unaiona changamoto kwenye maisha yako, basi unashangaa inatatuliwa, yani from nowhere, ama tuseme tu unashangaa kama muujiza. Hujaionaga hicho kitu kwenye maisha yako? Yani unaona kabisa kwamba hey, leo sasa sijui itakuwaje, gesi imeisha ama naumwa ama nini, unashangaa tu, yani mtu hajakutafuta muda mrefu kakutafuta hivyo na kasolve hilo tatizo. Unaelewa? Kama unatamani kitu kama hicho kikutokea kwenye maisha yako, au kama wewe haujawahi kutokewa na hicho kitu kwenye maisha yako, yani miujiza kama hiyo haijatokea kwenye maisha yako, basi baki na mimi hapa niweze kukuongoza katika ili somo la kiroho ili uweze kufunguka. Tafadhali, somo hili ni somo ambalo litahusisha sana mambo ya kiroho. Kwa hiyo kama haupendi sana vitu kama hivyo, kuna imani fulani ambayo inakuongoza wewe, madhabahu fulani, upende kuchanganya madhabahu, basi ondoka kabisa, scroll kasikilize video zingine, kwa sababu naweza nikakuchanganya kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hapa, kisha unabonyeza alama neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share kwa watu wengine ambao wanakufuatilia. Nitatolea kwa mwongozo wa mfano ambao mimi mwenyewe tayari ninauishi ama nimeamka pia kupitia hicho kitu, na pia kuongeza maarifa sehemu nyingine mbalimbali. Ni kitu ambacho nakiongea nina uhakika nacho, na hata nitakapouliza swali mbeleni, basi kuna watu pia watakuwa wameshapitia hii safari ambayo nakwenda kuizungumzia sasa hivi. Kama wewe ni mtu ambaye unatamani kusolviwa matatizo kama nilivyosema, ama kuvuta vitu kwa haraka, kitu cha kwanza, ulimwengu unaelewa sana kile ambacho unakifanya na kihisia kutoka ndani ya nafsi yako, yani zile hisia zako. Nitatolea mfano kwenye upande wa swali ambalo watu wengi sana wao wanauliza, mbona mambo mazuri hayatokei? Mtu anakuambia, lakini ukisema mambo mabaya ama ukitenda mambo mabaya, mbona kama yanakurudia kwa haraka sana? Ni kwa nini? Kwa sababu mambo mabaya unapokuwa unayafanya ama unavyohisi kitu kibaya, unakuwa unapata hadi zile feeling kabisa za ndani. Yani unaweza ukatumia siku nzima unafikiria ule ubaya ulioufanya, ama unaweza ukatumia hata miezi, miaka kufikiria kile kitu kibaya ama kuhisi. Kwa mfano wewe labda umekutana na mapenzi mabaya amekuumiza, kwa hiyo hauamini tena kama kuna labda watu wazuri kwenye mahusiano. Kwa hiyo unakuta tu kile kitu kiko ndani ya nafsi yako, yani hata jinsi unavyowachukulia watu kimwili bado kuna kitu fulani unaona kama wa ajabu. Kwa hiyo hata ukisema ujaribu kwa ngoja tu nijaribu kwa mtu mwingine, bado unavuta mtu yule yule ambaye anaendelea kukuumiza, iwe mahusiano, marafiki, watu labda sehemu hata za kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakwambia mpaka unasema mbona mimi kama vitu vibaya tu vinatokea, vitu zuri. Lakini hata ukisema okay, ngoja nijaribu kubadilisha kwamba watu ni wazuri, ama nijaribu kusema tu kwamba mapenzi ni mazuri, unakuta unaongea tu ile juu juu, lakini hisia zako hazi support kile kitu. Yani ndani ya hisia zako una machungu na maumivu. Kwa hiyo unarudi kwenye ule mfano kwamba mara nyingi sana ulimwengu unaelewa hisia zako za ndani, lakini pia na kile ambacho unakifanya kwenye upande hata wa mwili wako, umeelewa? Ama kile unachokifanya kwa vitendo. Kwa hiyo kama unataka kuvuta vitu kwa haraka haraka, jitahidi kutoa, usiwe na nafsi iliyojikunja ama mkono mfupi. Utaniambia kutoa, unaweza ukaniambia kutoa labda sasa hapa inakuwaje kutoa tena, ama kutoa hela. Mimi mbona swala la hela haiwezekani, mimi sina hela, sijui nini. No, kutoa sio lazima kwenye ulimwengu, sio lazima hela. Kuna vitu vingi sana vya kutoa kwenye ulimwengu, sio lazima tu hela kama ambavyo watu wengi wamekalili kwamba mimi uwezo wangu mdogo siwezi kutoa kwenye ulimwengu. Na kutoa kwenye ulimwengu sio kutoa tu kwa watu. Ulimwengu una vitu vingi. Ulimwengu una mimea, una wanyama, una wadudu, sijui una viumbe vingi ambavyo unaviona vinavyoonekana na visivyoonekana. Yani kuna kila aina ya vitu kwenye ulimwengu. Kumbuka wewe ni sehemu ya ulimwengu. Kwa hiyo chochote unachokifanya kwenye ulimwengu ni sawa sawa unajimwagilia maji. Yaani shika sikio lako la kushoto unisikilize vizuri. Ni sikio la kiroho, ni sikio la mama yako, upande wa mama yako, shika vizuri kwa sababu mama ndio mlezi. Shika vizuri sikio la kushoto na uelewe hiki ambacho na kisema sasa hivi kwamba unapotoa chochote kwenye ulimwengu ni sawa sawa unajimwagilia, kwa sababu kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu ni sehemu yako. Yani ile pumzi ulionayo, hiyo pumzi ipo kwenye kila kitu, ama tuseme ile nguvu ulionayo kwenye maisha yako ndio nguvu ambayo ipo kwenye kila kitu ambacho unakiona kwenye ulimwengu. Kwa hiyo unapofanya ni kama unajifanyia wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni sehemu ya ulimwengu. Kwa hiyo unapofanya hivyo ni kama unapanda mbegu, zinavyoota mazao atakula nani, matunda atakula nani? Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata mazingira unayoishi, kama kuna mimea unaiona imekauka, Maji siku nyingine tu unakuaga free, huna hata kazi ya kufanya, usilale tu ano, amka, mwagilia maji hayo maua, mwagilia kama ni miti imeshajikaukia hapo maeneo ya nyumbani, mwagilia. Kitu kingine, ndege wanakuja katika mazingira unayoishi, chukua mbegu hizi, nafaka, sijui vitu wanavyopenda kula, soma. Siku hizi vitu viko hazi, ndege wanapenda kula vyakula gani? Kanunue kidogo kidogo, waweke hapo au ndege hapo wale. Una uwezo wa kuchukua pia ukawapelekea sehemu huko kwenye viota vyao wanakolala pale. Unakuta ndege wengine wana watoto, kwa hiyo unakuta anaenda sehemu ya mbali kwenda kuchukua chakula ndo wapelekee watoto kwenye vile viota. Kwa hiyo wewe nenda hata pale chini, weka hizo mbegu, tafuta maji, mimina, yaweke hapo, waachie hapo, ondoka. Kuna wanyama, kuna unakuta wakati mwingine hata kuna mbwa, unaona kabisa labda tu wanatembea tembea tu, unakuta labda uko katika mazingira yako wamechoka, waelewe. Kama una uwezo tafuta hata bwana mifugo, kama una uwezo jamani, kuna mbwa hapa wanakaaga tu ni kama hawana makazi, wamechoka, wachukue hivi na hivi hivi. Kama unaweza kulipia lipia, watritiwe vizuri, kama utataka kuishi nao haya, kama hutataka acha yeye mwenyewe huko, kama tawananiwa utakuwa unaenda kuwatembelea, umeelewa? Kuna vitu vingi, kuna watu ambao unaona kabisa ukipita barabarani mwenyewe unakuta ni mama na watoto ama mtu binti tu labda amejichokea hapo mwenyewe anauza kitu, jua kali kabisa, ndo hivyo. Kama unaweza hata kununulia mwamvuli ni blessing. Kila siku unapita kama nafsi yako inakuuma, nunua mwamvuli, nenda kampe. Amsikalili tu kwamba misaada wanapelekewa tu watoto yatima, misaada tu wanapelekewa labda tu wajane, misaada no, no, no. Yani ama niseme hapana kabisa. Vitu vingi vinahitaji msaada. Kwa hiyo angalia kile kitu ambacho unaona wewe mwenyewe kwamba ni msaada. Hata mazingira unaoishi unaona kabisa mtu fulani huyu anahitaji msaada. Yani mtu anaweza sikwambie, lakini ukimwona tu hivi unaona kabisa mtu huyu hapa anahitaji msaada. Ehe, kwa hiyo chukua na peleka, huo ni msaada. Kwa hiyo unapofanya hivyo, nakwambia ama nakuapia sasa hivi kupitia nguvu za ulimwengu, chochote kile unachokihitaji kwenye maisha yako kitakuja. Ehe, sasa hivi yani utakuwa tu unashangaa chumvi imeisha, unasema Mungu wangu leo nalala na njaa, unashangaa mtu huyo ama mteja huyo, ama hata kama una biashara utashangaa umepigiwa hata na mteja ambaye ulishaga msahau, unasema jamani, huyu mteja akatokea wapi? Yani unaanza sasa kuona hadi unatamani uimbe mapambio mwenyewe kama una mapambio watu wanaimbaga kusifu kulingana na madhabahu yako. Kwa hiyo kuna namna fulani utakuwa unaona mbona blessing, unasahau kile ambacho ulifanya. Na nitakupa tu tafakari. Hebu ujitafakari kama wewe ni mtoaji tu wa kawaida, labda tu kwa watu, ni mtu wa kutoaga misaada sana kwa watu. Naweza nikakuuliza swali, kuna changamoto ambayo ulishaipitia yani haikuvuka? Yani utaona sasa changamoto unapitia kitu shangaa imevuka from nowhere. Yani ama wewe mwenyewe unashangaa. Jamani Mungu sio ni wewe mwenyewe jinsi unavyo jitoa. Yani kama una namna unajitoa, yani kama kuna namna fulani unajisikia kwamba mimi nitoe, toa. Yani hata usiwaze kwamba nimepo no, toa. Yani toa chochote kile ambacho wewe unajisikia. Unaona kabisa mtu fulani kama anahitaji na kitu, toa, alafu utaona sasa jinsi ambavyo inakuwa. Kwa hiyo watu wengi sana ambao unakuta wana mafanikio fulani wanaelewaga hiki kitu ambacho nakielekeza. Mara nyingi hata wanatoaga vitu hata kwa watu kwa kuvuna pia ile nguvu, kwa sababu anapotoa kila mtu abarikiwe, kwa hiyo anavuna ile, yani mnafanya kazi kubwa, yani kwamba ni mnaendelea kukumbusha ulimwengu, fanyie mfanyie. Kwa hiyo unaweza kuwa unakesha unajiombea, sijui unapiga makelele, sijui nilete no. Mara nyingi ulimwengu huwa hauelewi hizo kelele zako, hauelewi masononeko yako, hauelewi chochote. Unaelewa zile process ambazo unafanya, unajisikiaje ndani yako, furaha, amani, upendo, hivyo unatoa, ndo hivyo, na nyinyi naelewa, amepanda mbegu, ndo hivyo. Uwezo ukasema kwamba we hujalima alafu uende ukapate mavuno labda kwa jirani. Hapana, lazima ulipolima ndipo utakapovuna hapo hapo. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa leo ambao nimeamua ni share na nyie ama nimefunuliwa share na nyie. Kwa kama kuna namna fulani umejiona umefunguka, basi andika hapo, nimefunguka, nimepotea, na ulimwengu uzidi kukubariki sana na uzidi kuvuta vitu vingi. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwa sababu nitaleta topic ya kuweza kuzuia mali zako zisiweze kupotea ama vitu unavyovipata visiweze tena kupita tu kama daraja na vikaenda kwa watu wengine. Maana kukamata sio shida, unaweza ukakamata lakini visitulie. Kwa hiyo kama pia unataka nilifundishe ile somo, niandikie hapo chini, tufundishe kutunza mali zetu ama kulinda mali zetu.